Laki Bwana Mungu wa majeshi, ziwasheni nyoyo tukampokee huyu mwenye utukufu. Karibu Bwana njoo, karibu Bwana njoo, shinda pamoja nasi. Karibu Bwana njoo, karibu Bwana njoo.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari ya meza ya neno, na leo tuna tafakari masomo ya Dominika ya pili katika kipindi cha Majilio. Na kama mnavyojua wapendwa, Jumapili iliyopita tuliweza kusikia kwamba Majilio ni kipindi cha matayarisho, kujitayarisha kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo ni kipindi kinatupatia nafasi ya kuangazia ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo na ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo katika mwisho wa nyakati. Na wapendwa, katika somo letu la kwanza tunaona picha ya wana wa Israeli wakiwa katika utumwa wa Babeli, na wanayo matumaini kwamba Mwenyezi Mungu atawajilia na kuwakomboa katika utumwa huu na kuwarudisha makwao. Na Nabii Isaya analeta mtazamo, matumaini mema kwa nyumba ya Israeli anapowapa habari na kuwapasha jinsi Mwenyezi Mungu atakavyokuja na kuwaokoa katika hali hii gumu, hali hii ya utumwa. Na katika kuangazia mawazo ya wana wa Israeli, wanamgoja Masia atakayewaondoa katika utumwa wa wale wana Babiloni. Lakini tukiangazia jambo hili zaidi kwetu sisi, jinsi wana wa Israeli walivyotamani kukombolewa katika utumwa wa Babeli, ndivyo nasi wapendwa tunavyotamani kupokea ukombozi, lakini si kutokana na utumwa wa Babiloni, lakini kutokana na utumwa wa dhambi. Na tunaona jinsi Nabii Isaya anavyoeleza jinsi watu wa Mungu watawekwa huru, jinsi anavyoona sauti ya mtu aliaye nyikani, jinsi mtu huyu anavyotangaza habari za ujio wa ufalme wa Mungu. Na maneno haya ya Injili tunaona yaliyonukuliwa kutoka katika kitabu na maneno ya Nabii Isaya yametimia katika Yohane Mbatizaji na nafsi ya Yesu Kristo mwenyewe anayekuja kwa minajili ya kuwakomboa watu wake. Amekuja atukomboe katika utumwa wa dhambi. Na Yohane Mbatizaji katika kuhubiri neno hili aliweza kutangaza uongofu, yani mwanzisho wa maisha mapya, pale ambapo maisha yatafanywa upya kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Na alifanya hivi kwa kutangaza, alifanya hivi kwa kutayarisha watu mioyo yao kwa namna ya kuungama na kukiri dhambi zao na kupokea ubatizo wa toba. Na hivyo basi, Wakristo, leo tunapoyasikia maneno haya yametimia ya Yohane Mbatizaji, yale yaliyonenwa na Nabii Isaya, tunaona kwamba tunapokea mwaliko, ikiwa ni njia bora ya kujiandaa kumpokea Masia anayekuja kwetu, yani mwaliko wa kuongoka, mwaliko wa kuanza maisha mapya, mwaliko wa kuleta upatanisho kati yetu na Mungu, mwaliko wa kuleta upatanisho kati yetu na watu. Na wapendwa, dhambi inapoishi ndani mwa mtu, dhambi huleta utengano. Dhambi inatenganisha mtu na Mungu, dhambi hutenganisha mtu na wenzake. Na ni katika hali ya kutamani upatanisho, na Yesu Kristo akatuachia sakramenti ya upatanisho au kitubio, ili tuweze kuungama dhambi zetu, ili tuweze kukiri dhambi zetu, tuweze kusafisha mioyo yetu, tupate kuwa na amani. Kumbe wapendwa, Jumapili ya leo tunaalikwa kuangalia upya jinsi tunavyoichukulia sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upatanisho. Tunapaswa kuidhamini, tunapaswa kuienzi, manake ndiyo sakramenti inayotuponya na kutoa katika utumwa wa dhambi. Ndiyo sakramenti ambayo inatuelekeza kubadilisha maisha yetu na kuyaanza maisha mapya. Kila mtu anayengoja ujio wa Bwana ajipatanishe na Mungu kupitia kwa sakramenti ya kitubio, kupitia kwa kukiri dhambi zetu, Kupitia kwa kuwa na ushupavu wa kujogea na kupokea sakramenti hii, tusionee haya, tusionee aibu. Ndio njia ya kusafisha mioyo yetu, ndio njia ya kutupatia amani tunapoendelea na kumngoja Bwana. Na ndiposa katika somo letu la pili kutoka katika waraka wa pili wa Mtume Petro anatuambia tunapozungumzia habari za ujio wa Bwana, sio tu tuweze kuangazia na kutafuta siku ya mwisho wa nyakati, bali tuweze kujiandaa, kuongoka, kuanza maisha mapya, ili ajapo kwetu mwana wa Mungu tupate kumpokea ambaye anakuja kuiuda dunia au ulimwengu katika hali jipya. Na wapendwa, nawatakieni upendo mkuu wa sakramenti hii ya kitubio. Na watakieni upendo huu mkuu wa kukubali kwamba tuwakosefu na tukaenda mbele za Mungu na kuomba msamaha. Na Mungu Mwenyezi awajalie neema katika Jumapili ya pili katika kipindi hichi cha Majilio na kukujalia upatanisho kati yake na wenzetu. Apende kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.